Maana mimi nimebahatika basi. Falillahi alhamdu, tukakaa. Kumbe siku ile tuwafika ndio siku yenyewe ya safari. Kwa hiyo tukafika tukaandaliwa chakula tulichoandaliwa kukula, alafu kusha tayari tuanze safari. Kumbe bahati mbaya sisi tulichelewa, meli ile ilikuwa imeshaondoka. Kwa hiyo tulipofika pale, anaambiwa shekhe radhiallahu anhu kwamba shekhe, ile safari imeakhirika. Wale wenyeji wanamwambia, ah, vipi imeakhirika? Naambia meli imeshaondoka. Shekhe ikabidi apate huzuni, akasema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, kwamba safari ilikuwa na umuhimu hii, tena tumeachwa. Basi maadamu tumeshakuja huku, falillahi alhamdu, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile alichotupa. Kwa hiyo watu wote tukakata tamaa kwamba safari hakuna, unaona. Lakini shekhe akawa anahimiza kuleni haraka haraka, kuleni haraka haraka. Sasa tukawa tujui sababu gani tunahimizwa kula haraka haraka. Tukawa tunakula alhamdulillah, kabla hatujamaliza kula tunakuja kusikia meli ina tuwasikia honi huko pwani, huu lile honi la meli. Watu wanamwambia shekhe wa wenyeji, anambia shekhe, hiyo honi hiyo sio ya treni hiyo, maana kule unakopandia treni ndiko huku unakopandia nini meli. Shekhe, hiyo meli unaisikia hiyo ni sauti unasikia ya honi, ni sauti ya honi ya meli, sio ndege, sio nini treni. Ala, naambia si mmesema nyinyi imeondoka? Naambia imeondoka shekhe kweli. Sasa inawezekana imerudi. Naambia haya, nendeni mkathibitishe, lakini na sisi tujiandae haraka haraka tutoke twende. Sasa wewe unawatuma watu waende wakathibitishe kwanza, alafu unatuambia tujiandae haraka haraka tuondoke.